Jambo wandugu wapenzi, Yoane 10:16 inasema, na nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, sharti niwalete vile, na watasikia sauti yangu, na watakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Bwana wetu alikuja kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, lakini kulikuwa na kondoo wengine ambayo hawakuwa wa zizi la Wayuda, watu wa mataifa ambayo wangemwamini Bwana Yesu. Wataamini namna gani? Wangesikia sauti yake ikiita, kujeni kwangu, angali kuwaita wote. Kisha zizi lingekuwa kundi. Kundi moja kama Waefeso 2:15 inavyoeleza. Akapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba wake. Basi sasa kuna kundi moja na mchungaji mmoja. Sikia Waefeso 4:4-6 inasema, kuna mwili mmoja na roho mmoja, tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Sasa mawazo, weka hizi zote pamoja na utakuwa na moja tu. Je, wewe ni katika kundi? Alikuja kutafuta na kuokoa yule aliyepotea. Amina.